إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. Ndugu zangu Waislamu, kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye mlezi na Bwana wa walimwengu wote. Tunamsifu na kumtukuza na tunajikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah ndiye kaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah jalla jalaluhu amemwacha kwenye upotevu wake kapotea na hana wa kumuongoza. Nashahidia nikisema kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Pia nashahidia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu watafuata sunna za Mtume na kuigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine ambapo ametukusanya katika moja miongoni mwa nyumba zake, si kwa jambo lolote, lakini kwa ajili ya kukumbushana maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama kama tunavyokaa kukumbushana maneno ya mtume, tuwe pamoja na mtume wetu siku hiyo.
Amin.
Ndugu zangu, hadithi ambazo tumesomewa leo ni hadithi mbili, hadithi ya 48 na 49 katika mlango wetu ule ule unaoendelea wa nyakati za swala. Hadithi hizi zimekuja katika nyakati za swala. Hadithi ya kwanza kama alivyotusomea imetoka kwa Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee.
Amin.
Ali anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema siku ya vita ya Khandaq, alisema siku ya vita ya Khandaq, vita ambayo ilikuwepo kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mwaka wa 5 baada ya yeye kuhamia Madina. Akaeleza hadithi. Kwa mazungumzo yetu kwenye hadithi hii yatachukua vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, Ali ibn Abi Talib ambaye ndiye mpokezi wa hadithi hii kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambaye ni mpokezi wa pili wa hadithi hii. Halafu tutazungumzia vita ya Khandaq hii ambayo ndiko Mtume alisema maneno haya, kisha tutaeleza maelekezo na hadithi inavyoeleza. Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Huyu ni ndugu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa baba zao ni ndugu. Baba wa Mtume na baba wa Ali ni ndugu. Kwa hivyo hao ni ndugu na ni familia. Huyu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, na ndio sahihi kusema hivyo, na kinyume yake ni kusema karrama Allahu wajhahu, wanaoisema watu wa bid'a ndio wanasema hivyo. Mashia ndio walizua hilo kwamba karrama Allahu wajhahu, na Mwenyezi Mungu hajasema hilo. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina tabauhum radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwatakia radhi maswahaba, aliwatakia radhi maswahaba. Baada ya kuwataja maswahaba akasema radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu aliwaridhia na wao wamemridhia. Kwa hivyo ile la kusema Ali atikarama Allahu wajhahu kwa Muislamu au kwa mtu wa sunna hawezi kusema hivyo, kwa sababu sie msemo ambao unakwenda sambamba na mwongozo wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakwambia ati Ali ibn Abi Talib hakusujudia sanamu. Wangapi katika maswahaba hakusujudia sanamu? Si wengi tu. Mbona hatujasema karama Allahu wujuhahu? Kwa hivyo haya maneno ni maneno hayana maana wala uzito wote, lakini tuwatakie maswahaba kile Mwenyezi Mungu alichowatakia. Allah aliwatakia radhi akisema radhiyallahu anhum, Allah aliwaridhia maswahaba. Kwa hivyo na sisi tuwatakie radhi maswahaba, na ndiyo tuseme hivyo kwa Ali ibn Abi Talib kama maswahaba wengine, kama maswahaba wengine, tusikawa mashia ambao wao ndio wamezua hilo, eti wakisema Abu Bakr radhiallahu anhu, kwanza wao Abu Bakr radhi hawamtakii. Kwa hivyo wanaposema Waislamu wakafuatilia msemo wa mashia, wakisema Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha, karrama Allah, Mwenyezi Mungu anasema radhiyallahu anhu, aliwatakia radhi, na sisi tuwatakie radhi. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib ni ndugu wa Bwana Mtume kwa baba, baba zao ni ndugu. Alisilimu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama mwanzo tu dawa inaanza, mwanzo tu dawa ya Uislamu inaanza. Ali alisilimu na umri wake wakati huo anasilimu miaka 10, akaendelea kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anampenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimbakilia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina wakati bwana Mtume anahama kwenda Makka, akabaki sehemu ya Mtume amelala na amemchukulia dhamana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Washirikina walivyoingia ndani kwa Mtume siku ile, walimkuta Ali ndio amelala kwenye kitanda cha Mtume, na yeye hakujali. Washirikina wanaweza kuingia na panga zao, wakamkuta amelala, wakamdhani ni Mtume, wakaanza kumpiga mapanga, lakini ile hakulijali, alikubali kubaki kwenye kitanda cha Mtume. Mtume akatoka usiku na akenda kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, wakenda kujificha kwenye pango waliojificha wakati wa kutoka kwao. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu Madina alimbakilia Mtume sallallahu alayhi wasallam awe kama kiongozi wa Madina wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina akienda kwenye vita ya Tabuk. Ali alimbakilia. Na wakati wa vita ya Khaibara, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitangaza akasema, la u'tiyanna rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, nitampa bendera aibebe kesho mtu ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wanampenda.
ndiye nitampa bendera ya kuongoza kikosi hiki. Masahaba waliposikia hili neno Mtume anasema nitampa bendera aongoze kikosi kesho, mtu anayempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda. Usiku mzima masahaba walilala, kila mtu ana wasiwasi, anataraji ile bendera aipewe yeye, ili wasifu alioutoa Mtume ya kwamba anampenda mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume, na Mwenyezi Mungu na mtume wanampenda. Ilipofika asubuhi, masahaba wa kazi wote ni kubeba bendera kwenda vitani, khalibala, sio kwenda sehemu yoyote. Yaani unabeba bendera wewe unakuwa ndio uko mbele. Lakini kwa kuwa walikuwa wanapenda kuipigania dini ya Allah zaidi ya kupenda kwao kuishi, walishindana kuja mapema kwa Mtume. Kila mtu anataka yeye awe wa kwanza apewe hiyo bendera. Kama ni leo sisi, ingelikuwa ndio fursa ya kukwepa mtu hata asije kwa Mtume, hata asije akamchague yeye, na akija atasimama kule nyuma kule asionekani kwenye macho ya Mtume, asije akachaguliwe yeye. Lakini masahabu walikuja, kila mtu anatamani ile bendera aipewe yeye. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka ndani akawaona masahaba wako pale, masha Allah, akaanza kutazama kama mwenye kuona au kuchunguza mtu amekosekana. Anaanza kuchunguza kama mtu mwenye amekosekana, kisha akawaambia, ma faala ibnu Abi Talib minkum, jamani, Abu Talib, ibnu Abi Talib amekuwa nini kweli? Mbona simuoni? Yani watu wote wako pale, hajampa mtu bendera. Akatazama alipokosa, akasema Ali ibn Abi Talib yuko wapi? Wakamwambia waliyejua habari zake, yashtaki ainai, anaumwa macho. Ya Rasulullah, Mtume sasa nileteni naye. Wakenda wakamleta Mtume akatema kwenye kikutanga chake akampakusa kwenye macho, maumivu yote aliyokuwa nayo ya macho yakapotea, ugonjwa aliokuwa nao wa macho ukapotea. Mtume akachukua bendera akampa, chukua, nenda na bendera hii uongoze kikosi hiki. Masha Allah, hadithi nzito sana. Mashia wanapiga kelele, unaona sasa, huoni kama huyu ndio wanasema wao. Ile hadithi ndiyo iko kwenye vitabu vya Sunna, inaonyesha fadhila za Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda kama alivyosema Mtume, na Mtume anampenda na yeye anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume. Na Mtume alayhi salatu wassalamu hajatoa bendera ile ili ampe mtu mwingine, na wako hapo mpaka alivyoletwa Ali, tena mgonjwa wa macho, kaanza tena kumtibu macho, kisha akampa bendera. Hauoni kwamba huyu ndo alikuwa anastahili akabidhiwe majukumu baada ya mtume kufa? Wanasema hivyo Waislamu. Haimaanishi kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimtanguliza Ali kwa mara hiyo apewe bendera ile, tayari ameshakuwa na ubora kwa maswahaba wote. Si kweli wala sio sahihi. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu amepanga vita hivyo aviongoze Ali ibn Abi Talib, yeye ndiye awe kiongozi na yeye ndiye mtume amuweke nafasi ile. Na hili la kuwa kiongozi kwenye vita hiyo, si lazima awe kiongozi kwenye vita za kufata, si lazima. Kwa ushahidi, vita ambayo ilikuwa kubwa kuliko hiyo na ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama mwenyewe ndo alikuwa amejiandaa kwenda hiyo vita mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alijiandaa aende mwenyewe na akenda vita ya Tabuk, lakini Mwenyezi Mungu hakumjalia kufanikisha kukutana na maadui. Akarudi Madina mwaka wa 9. Ikawa nia yake na dhamira yake atairejea tena kwenda kuwatafuta Warumi kwa mara nyingine, lakini mwaka wa 10 akajiandaa safari ya kwenda hija. Akaenda hija Mtume sallallahu alaihi wasallam akahiji pamoja na masahaba. Alipotoka hija tayari mwezi wa Muharram ukaingia, deni lake bado lipo la kwenda ile safari ya vita aliyoiandaa kupambana na Warumi. Maradhi yakamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, maradhi yakamtokea Mtume, hakuweza tena kunyanyuka ndani kwake. Ugonjwa ulishindikiza hivyo mpaka siku yake ya kufa. Hapa katikati bado akingali kwenye ile hali ya maradhi, alionelea tu kwamba akisubiria kupona siku zitaendelea kwenda mbele, na pengine lengo lake anataka ule msafara ambao aliokwenda hakukutana na Warumi alipize ile safari. Ilibidi akusanye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari nyingine tayari, kisha akamchagua mtu atayeongoza msafara huyo. Ali ibn Abi Talib alikuwepo kama walivyokuwa masahaba wengine, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akamchagua kijana anayeitwa Usama ibn Zaid. Kijana anaitwa Usama ibn Zaid ndiye aongoze huyu msafara ambao angekuwa kiongozi wake ni Mtume, lakini kwa udhuru wa maradhi hakuweza kwenda Mtume, akamweka Usama ibn Zaid. Hauoni kwamba ingelikuwa tafsiri wanaoisema wale ya kwamba huyo ndio mpendwa kabisa wa Mtume ambaye angelistahili kuteuliwa kwenye nafasi hii angekuwa ni yeye, kwa sababu ni nafasi angekwenda Mtume mwenyewe. Pale alipokosa kwenda akampa mtu mwingine. Mnaona angempa mtu mwingine nani? Lakini si masala hayo, sio masala hayo, ni masala ya kila ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamua kumdhamini wakati huyo jukumu la kubeba bendera, anakuwa ameteuliwa, na haimaanishi kuwa yeye ni bora kuliko wengine, haimaanishi kuwa yeye ni bora kuliko wengine. Kwa hivyo Ali ni mmoja katika maswahaba bora na ni mmoja katika makhalifa wa Mtume wane, ambaye yeye ndiye wanne baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa khalifa wa nne. Mtume alimuoza binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha, Fatima Zahra, akazaa naye wale wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambao Mtume aliwaacha nyuma ni wajukuu walizaliwa na binti yake Fatima kupitia mume wake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa shujaa sahaba huyu, shujaa wa vita, ni miongoni mwa masahaba walikuwa wanafungua dimba panapopatikana vita. Wale masahaba mubarizuna wanaingia uwanjani mwanzo kuonyesha nguvu ya Uislamu, Ali ibn Abi Talib alikuwa miongoni mwao radhiyallahu ta'ala anhu. Alikufa kwa kuuawa kwa kisu wakati wa ukhalifa wake, akiwa yeye ndiyo khalifa wa Uislamu zama zile fitna ilipokuwa imetanda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie na amweke mahala ambapo panapomstahili. Ndugu zangu Waislamu, huyo ni sahaba wa Mtume Ali ibn Abi Talib, mkwe wa Mtume na mdogo wa Mtume kwa baba zao, yaani baba ya Mtume na baba wa Ali ni wa ndugu. Naam. Anasema upande mwingine Abdullah bin Mas'ud, tulimueleza Abdullah bin Mas'ud kwenye darsa la hadithi iliyotangulia. Tayib.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qala yauma al-Khandaq, Bwana Mtume alisema hiyo siku ya Khandaq. Mtume alisema hiyo siku ya Khandaq. Siku ya Khandaq ni siku vita hiyo ilifanyika, inaitwa Ghazwatul Khandaq kwa sababu ya shimo ndefu lililochimbwa katika sehemu ya kaskazini ya Madina, sehemu ya kaskazini ya Madina, kuanzia upande wa kaskazini hadi upande wa mashariki hadi magharibi, bimaana kufunga mji wote wa Madina kwa upande wa kaskazini, maadui wasiingilii kule, maadui wasiingilii kule. Walichimba handaki ambayo ilikuwa ni kubwa karibu mita 6 upana wake na kwenda chini kama mita zaidi ya 3 walichimba ili watu wakija na farasi wasivuki kuingia mjini. Na hii ilikuwa ni ushauri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipewa na mmoja katika maswahaba yake ambaye anaitwa nani? Salmanul Farisi. Yeye ni mtu kutoka huko Persia, akawa Muislamu na akaja akawa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ilipofika siku ya vita hii, vita ya Ahzab au Khandaq, inaitwa Khandaq kwa sababu ya hilo shimo lililochimbwa, au inaitwa Ahzab kwa sababu ya muungano wa makafiri dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliungana wakasema, midhali makafiri tumejikusanya kwa ajili ya kumshambulia Muhammad kwenye vita ya Badri, hatukumuweza watu wa Maka. Tumejikusanya mara ya pili kwa nguvu kubwa kwenye vita ya Uhud, hatukumuweza mwaka wa tatu. Hapa katikati kuna mashambulizi mbalimbali, tulikuwa tunakuja kushambulia Madina ili tuingie, hatukuweza. Hivi tumjie kwa muungano. Makureishi wakaenda wanatafuta sapoti kwa kabila zingine za Waarabu ili wapate muungano, na wakaja Madina kwa siri, wakakutana na Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina, wakakubaliana nao kwamba watajiunga waje kwa Mtume Muhammad, kundi kubwa, wampige Mtume na maswahaba wake wammalizie. Mwenyezi Mungu alieleza habari hizi za wao kumkusanyikia Mtume mpaka aonesha kwamba ilikuwa ni jambo lilileta uzito kabisa kwa maswahaba. Wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubu alhanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Yani kutokana na idadi kubwa ya watu waliomjia Mtume kabla hapo, jaukum min fawqikum wa min asfala minkum, ndio aya inaanza. Walipokujieni makafiri kutoka sehemu zote, sehemu za juu, sehemu za chini, wakakusanyika, ikawa ni idadi kubwa, mpaka maswahaba walivyoona idadi yao walitoa macho, zaghatil absar, macho yao yalikodoka kwa ajili ya kusangazwa na idadi kubwa washirikina wamechangana na Mayahudi. Wabalaghatil qulubu alhanajir, roho zikapata woga, roho zikafika kooni, manake wakawa na uoga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia maswahaba wa Mtume uoga wao ambao uliwapata Madina haukuwateteresha. Wakaja watu kuwatia uoga kwamba mna habari, mnashambuliwa mji mzima wa Madina, watobaki hata mtoto. Wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu ndio atatotosheleza na yote wameandaa, na ndiye mlinzi bora ambaye anayetegemewa, tuko pamoja naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inaitwa Ghazwatul Khandaq kwa sababu ya kuchimba handaki, Ghazwatul Ahzab kwa sababu ya makundi yaliyojikusanya kuja kumshambulia Mtume. Ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko Madina na masahaba, mipango imeshaandaliwa, maadui wameshakutana, Wameshaunga njama waje Madina wote kwa pamoja ili wamshambulie Mtume. Na kweli wakaja wakapiga hema pembeni ya Madina, kwa sababu walikuta zile handaki zimechimbwa. Salmanul Farisi alipopata habari ya kwamba wanajiliwa washambuliwe Madina, akamsogelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akamwambia Rasulullah, hali ndio hiyo ambayo imetufikia, maadui takalabu alaina, wamejikusanya kwa ajili ya kutushambulia, kwa lengo lao waingie Madina watuvamie. Sasa ya Rasulullah, sisi tulivyokuwa huko Faris kwetu, huko Irani kwetu, bado ni kingali katika jahilia, tulikishambuliwa na majeshi makubwa ambayo tunaokopa na kutishika na ukubwa wa jeshi lao, ili wasiingie mjini, tulikuwa tunachimba njia za kuingia mjini, tuwaziwie wasipati wepesi wa kuingia. Salman anamshauri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalamu hakumpinga huyu sahaba wala hakuona maneno yake hayafai, lakini aliona ni ushauri fika, kwa sababu ni ushauri umetoka kwa mwenye uzoefu wa jambo hilo. Akakubali huyo ushauri Mtume, akanyanyuka mwenyewe na akawaamrisha masahaba kila mtu achukue silaha yake au achukue chombo cha kutumika, waende kwenye mipaka ya Madina wachimbe mahandaki yale ili kuziwia jeshi la washirikina linapokuja Madina wakute handaki lile liwaziwie kuingia kwa urahisi. Walivyokuja sehemu ya kaskazini wakakuta pana hiyo handaki imechimbwa kuanzia mashariki mpaka magharibi, na Mtume alikuwa anashiriki na yeye kuchimba pamoja na wasahaba, anashiriki na yeye pamoja na masahaba kuchimba ili waunusuru Uislamu usijiliwe na waadui kwa wepesi wanavyotaka wao. Mwenyezi Mungu akajalia hilo likawa ni aun, ni nusra. Washirikina walipokuja wajua watakuwa wanaingia Madina ili wamchanganye Mtume na masahaba, kwa sababu wataingia kona zote. Jeshi la Mtume halitoweza kwenda kuziwia kila njia. Ikawa hii njia imedhaminiwa kwa kuweka ile handaki, hawawezi kuruka, inabidi watoke ima waingie kwenye shimo kisha wapande, na ndilo hawaliwezi kwa sababu ya uoga. Wanaokopa jeshi la Mtume ambalo litakuwepo sehemu ile litawavamia iwapo watatoka kwenye vipando vyao wavuke kwa miguu. Iko ni nusu. Walipokusanyika hapo, masahaba akawaona na Mtume akawaona, wakawemo watu katika kabila la Bani Ghatafan, kabila kubwa katika kabila za Waarabu nyingine baada ya Makuraishi, imeshiriki na yenyewe. Mtume alayhi salatu wassalamu akahurumia watu wa Madina, akawahurumia watu wa Madina, akaona bora amuitishe kiongozi wa kabila hii aongee naye, amuombe yeye ansahib, ajitoe, arudie nyuma kwa ajili ya kupunguza uzito kwa watu wa Madina, kwa sababu washirikina walitumia karata hiyo kuanza kupita manyumba, wanawaambia watu wa Madina, tukwambieni Muhammad atakumalizeni nyie. Unaona sasa bala ametuletea mjini mwetu, unaona nani atapona leo, idadi ambayo inazunguka mji wa Madina. Mtume alayhi salatu wassalam kwa kutaka kurahisisha akataka azungumze na Bani Ghatafan warudi nyuma, ili wakivuna tende za Madina, zikivunika tende za Madina, thuluthi ya mavuno watapewa Bani Ghatafan. Habari hizi zikawaendea Al-Aus wal Khazraj, ni kabila mbili ambazo ndizo Walivyompokea Mtume Madina, na ndio wenyeji wa Mtume. Mtume aliwahurumia, akaona acha awapunguzie hii kabila moja ikitoka, wale wenye kubaki ingalau itakuwa ni idadi ya kueleweka. Ndio ilikuwa muono wa Mtume. Lakini baadhi ya watu wa Madina waliposikia hizi habari, wakaenda kuwaambia viongozi wao, wakaja hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, Saad ibn Rabi, ya Rasulullah, tumesikia kwamba umefanya makubaliano na Bani Ghatafan ya kupewa thuluthi ya mazao ya tende zetu Madina ili warudi nyuma. Usidhani sisi tunauoga ya Rasulullah, watu wa Madina, usidhani tunaokopa wale kuingia vitani. Usifanye hivyo kama mwenye kutuhurumia kwa kudhani sisi tunauoga. La, hawa Bani Ghatafan sisi bado tukingali washirikina, hatujaingia kwenye neema ya Uislamu, hawakutushinda vita hata siku moja katika jahilia. Kila tukipigana nao sisi tulikuwa washinde kwao, hatukuwapa mali yetu, tuko makafiri. Leo Mwenyezi Mungu ametuneemesha ni Waislamu na umetujia na neema kubwa hii, tuwape mali yetu kwa kuwaogopa na tumeshakuwa Waislamu? La ya Rasulullah. Wakamkatalia. Walivyomkatalia wakamwomba tuone ile makubaliano, alivyoonyesha yale makubaliano wakaichukua, hawakumrudishia. Na hii sio kwamba walimwasi Mtume, bali Mtume alayhi salatu wassalamu moyo wake ulitulia, kwa sababu yeye alipofanya hivi ilikuwa labda anahisi wataona amewaletea mazito watu wa Madina. Ndio maana Mtume akataka apunguze katika jeshi lile la makafiri, kama wako watu 10,000 wakiondoka 3,000 patabaki 7,000, kidogo atakuwa amepunguza uzito wa lile jeshi la makafiri. Lakini wakakataa watu wa Madina hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wale washirikina pamoja na kubaki kwao hakuna kile walichokifanya, kwa sababu walibaki pale wakaokopa kuingia Madina. Mwenyezi Mungu akawatumia upepo si wa kawaida, ukang'oa hema zao zote, upepo mkali kabisa. Wakaona hapa si pao, wakaingiliwa na woga na wao, ikabidi wachukue maamuzi ya kurudi nyuma. Hawakupata fursa ya kwenda Madina. Vita ya Ahzab ikawa imemalizika pasina wao kuingia Madina kama walivyokuja wamekusudia. Taib. Kwa hivyo wakati ule walikuwa bado hawajaingia, bado wanatingana na maswahaba wapate fursa ya kuingia Madina. Siku hiyo Mtume alikuwa pale pamoja na maswahaba. Wakati wa salatu ya asri ukaingia, maswahaba walikuwa kwenye murabata, kwa hivyo walishawaziwia kule, lakini wanatingana nao kusini mtu yote atavuka anakuja, wanatingana nao na wale wanatingana huko na silaha zao. Kwa hivyo kila kundi linatazama wenzake. Muda wa alasiri ukaingia, na inaonekana wakati huyo salatul khawf ilikuwa bado haijaruhusiwa, swala ile ya kugeuza au swala ya kuswali kwa sababu ya hofu. Unasali umetembea, unasali umeikaa, unasali kwa hali yoyote uko unapigana, hiyo ilikuwa bado haijaruhusiwa, kwa sababu ingelikuwa imeruhusiwa masahaba wangeswali kwa hali yoyote ile. Kwa hivyo hii ruhusa ya kusali salatul khawf ilikuwa bado haijaruhusiwa, bado wanasali kama kawaida hata wakiwa vitani. Kwa hivyo ikawashinda kutoka kwenye mapozisio yao waende kuswali. Walivyoshindwa wakabaki wanatingana na makafiri, na makafiri hawakutia silaha zao chini. Swalatul asri ndo muda huyo, jua likenda mpaka likageuka lekundu, bimaana linakaribia kufanya nini? Kuzama, magharibi inafika. Jua likageuka njano, linakaribia kuzama, bado hali iko ile ile ya kutingana mpaka likazama jua. Baada ya jua kuzama, ukiangalia si unaona aina fulani wekundu, limekushazama jua, bado salatul asri haijasaliwa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika Akasema haya maneno, mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, hawa makafiri Mwenyezi Mungu ajaze kaburi zao na majumba yao moto. Kama shaghaluna ani salati alwusta, kama walivyotushughulisha tukawa tumekosa kuswali swala ya alasiri. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam fadaa alayhi, kwa chuki na huzuni akawaombea dua wao kumshughulisha mpaka swala la asri ikapita. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kujaa au awawekee makaburi yao yajawe moto na nyumba zao zijae moto, kwa sababu ya wao kutushughulisha kuswali kwetu swala hii iliyokuwa bora. Alwusta alafdal, alwusta ina maana ya ubora, ubora kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu amekujalieni nyie ni umma ulio bora, ni umma uliokuwa bora. Allah amekujalieni kuwa hivyo ili muwe mashahidi siku ya Kiyama wa nyumati zilizotangulia mbele ya Allah, kwamba mitume wao walifikisha ujumbe waliotumwa na Allah. Si ni umma wa mwisho? Vipi tutakuwa mashahidi wa nyumati zilizotangulia kabla yetu? Ndiyo, kwa sababu tuliona yale walioyafanya. Mwenyezi Mungu alituonesha ndani ya Qur'an, tukasoma khiana ya watu wa Nuh waliomfanyia Mtume Nuhu alayhi salam. Siku ya Kiyama tutapokuja kutoa ushahidi tutasema ndiyo Allah, kaumu Nuh walifanya khiana kwa nabii yao, hawakufuata na kutii amri zako kwake. Kwa hivyo amri zako uliowapa hawakutii, watasema Allah, ona hawa watu ambao waliokuja nyuma yetu, akhirul umam, watakuwaje mashahidi kwetu sisi na lihali sisi tulitangulia kabla yao? Umati Muhammad akasema tuliyakuta hayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwenye Qur'an. Inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Haya tuliyasoma ndani ya Qur'ani kwamba Allah alimtuma Nuh, lakini nyie mkaingiza nguo zenu kwenye masikio yenu, mkafunga masikio, mkakataa kusikia, mkamwasi mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni umma ambao utakuja mwisho, lakini utakuwa mashahidi wa watu waliotangulia kutokana na ubora na nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kuwa nayo. Kwa hivyo Mtume akasema wametushughulisha sala hii ya al-asr, sala hii bora, hatta ghabati shamsu, mpaka jua likazama, mpaka jua likazama. Kwa hivyo hadithi inaonyesha jua lilizama, Mtume hajasali salatul asr. Wa fi lafdhin li Muslimin, katika tamko lingine la hadithi kutoka kwa Imamu Muslim, Mtume alisema shaghaluna ani salati alwusta, hawa wametushughulisha mpaka tukapitwa na swala hii iliyo bora kabisa, swala ya asr. Thumma talaha thumma sallaha baina almaghribi wal-isha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaja akaiswali ile swala baina ya magharibi na isha. Sasa ndio muda ambao amepata, akaisali baina ya magharibi na isha. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwenye riwaya yake na yeye akasema habasa almushrikuna rasulallah an salati al-asr, washirikina walimziwia Mtume kwenda kuswali salatu al-asr.
Kwa sababu ile kubaki anatingana nao yeye na maswahaba, muda ukarepa, na ilikuwa ruhusa ya kuswali salatu alkhawfi haijapatikana. Mtume alayhi salatu wassalam ikampita salatu al-asri, thumma salla, yani baada ya kuwa ikampita salatu al-asri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hatta marrat ash-shamsu au isfarrat, mpaka jua likageuka wekundu au manjano, bimaana limezama kabisa, tayari wakati wa asri umeisha. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema shaghaluna ani salati alwusta salati alasri, hawa jamaa wametushughulisha tukapitwa na sala hii bora ambayo ni swala la asiri. Kwa hivyo maadamu amefanya jambo kama hili tukapitwa na swala la asiri, akawaombea dua, mala Allahu ajwafahum wa kuburahum nara, hao Mwenyezi Mungu awajazie ndani ya makaburi yao moto wa Jahannam. Hadithi ikawa imepokelewa pia na hawa mashehe zetu wawili Al-Bukhari na Muslim. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi hii anaonyesha kuswali salatul asri baada ya jua kuzama. Kuswali salatul asri baada ya jua kuzama, hii ni katika hali zisizokuwa za kawaida, fi adami al-i'tiyad, katika hali zisizokuwa za kawaida, wakati dharura imempata mtu na hakuweza kuswali sala yoyote, basi aisali wakati ataikumbukia au ataipatia wakati, ataipatia uwezo wa kuisali. Mtume hakusali la asri, lakini akaja kuisali baada ya jua kuzama, kwa sababu ndio muda amepatia fursa ya kusali kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Bimaana Waislamu, salatul asr hairuhusiwi impite mtu na jua lizame hajaiswali. Na ndio maana hata kama mtu atakuwa ni msafiri, yuko kwenye ndege au kwenye gari, ikaingia swala ya alasiri, alikuwa hajaiswali swala ya alasiri na dhuhuri, asisubirie gari kusimama au ndege kudema, lakini aswali wakati huyo huyo kabla jua halijazama, hata kama itakuwa ni hewani aswali. Pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, Mwenyezi Mungu amenifanyia ardhi kuwa mahala pa kusujudia na mahala pa kujisafishia. Ina maana swala ya Muislamu haiswaliwi angani. Swala ya Muislamu inasaliwa wapi? Kwenye ardhi. Lakini ikiwa ni kwa wakati kutoka, muda wa sala umetoka, inabidi usitoke ila umeswali kabla muda hujatoka. Mfano, uko ndani ya ndege, ndege inakuja kudema kwenye uwanja wa ndege wa Bujumbura, wewe umetokea huko ulikotokea. Ikiwa haujasali la asiri, ukapata yakini kwamba ndege itashuka kwenye uwanja wa ndege wa Bujumbura saa 11, hauruhusiwi kuswali swala yako ndani ya ndege. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa swala bado ungali, na ndani ya ndege si mahala pa kuswalia kwa sababu ni angani, na tumeruhusiwa sisi kuswali kwenye ardhi. Kwa hivyo utasubiria saa ile ndege itafika chini, Wewe utatawadha uswali vizuri, umefika chini. Lakini ikiwa utakuwa na yakini kwamba ndege uliopanda itashuka chini kwenye uwanja baada ya magharibi saa 12:30 na dakika 20, na wewe uko kwenye ndege hujasali salatu la asri, wakati utavoona muda unasogea, utabidi ukimu usali salatu la asri wakati huyo huyo, hata kama ukiwa angani swala yako inasihi, kwa sababu imekuja kwa dharura ya kuokopa muda kuisha. Hilo linaeleweka. Kwa hivyo muda wa salatu la asri kwa Muislamu hana dharura, ni haramu jua kuzama haujaswali, ni haramu jua kuzama haujasali, itabidi usali kwa hali yoyote ukwemo salatu la asri. Na ikiwa uko msafiri, safari yako ilianza kabla ya dhuhuri, ilianza kabla ya dhuhuri ndio uliingia basi, ina maana na swala ya dhuhuri haujasali. Kwa hivyo utaendelea kuwa na deni la swala ya dhuhuri pamoja na swala ya alasiri mpaka wakati muda wa alasiri utaisha, ndio unaanza kuandikiwa madhambi ya kuchelewesha swala ya dhuhuri ile ya mwanzo, kwa sababu muda wa dharura unazikuchana sala zote mbili kwenye wakati wa mwisho wa hiyo sala. Kama jinsi ikiwa dharura yako ni ya mapema, unaileta swala ya alasiri kwenye swala ya dhuhuri unaisali. Mfano, mtu anataka kupanda basi aende Uganda, basi atapanda saa 7:30. Hairuhusiwi uende kuchanga sala huko, na lihali basi kabla alijanyanyuka muda wa swala ya dhuhuri uliingia, ingekubidi usali ya dhuhuri na laasiri pamoja, ili uje kuingia kwenye gari umesha sali, we ni kwenda tu utarudi kusali wakati wa sala ya magharibi. Ndivyo utaratibu wa kusali huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuhifadhi na kuzingatia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye hadithi akaonyesha ruhusa ya kuilipa swala iliyempita mtu au aliyoighafilika kwayo mtu kwa kusahau au dharura yoyote iliyomtokea sala ikampita akasahau, saa ataikumbukia hiyo sala, ndio saa ataswali. Mathalan, ulikumbuka kama au ulisahau kama umesali isha jana, ukaja ukakumbuka mchana wa leo. Pale unapokumbuka hiyo sala utaisali, kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukumbushia sala hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema maneno yale kwa kuwakemea Makuraishi makafiri kumchelewesha kusali salatul asri na kusali sala ambayo ni sala bora kabisa katika sala yenye wakati uliokuwa mzito. Mtume akastaliwa kuisali hadi jua likamzamia, lakini akaja kuisali baada ya magharibi kuisha. Kwa hivyo ni faida ikuonyesha kwamba Muislamu anapaswa kukaa anafuatilia nyakati za sala vizuri bila kupuuza. Tayib. Wanavyoni wa Kiislamu walitaka kueleza akwali za wanavyoni kwenye neno as-salatu al-wusta, lakini haina maana kuzungumzia akwali za wanavyoni kwamba anamaanisha nini Mwenyezi Mungu kusema Mwenyezi Mungu amekulazimisheni muhifadhi sala tano na muhifadhi sala hiyo ya wusta, sala ambayo iko katikati. Huku kuna sala mbili na huko kuna sala mbili, yenyewe iko katikati. Kwa hivyo baadhi wakaona kwamba muradi wake salatul wusta kama alivyosema Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi, akaleta akwali za wanavyoni zinazoelezea swala hili kwenye kauli au kwenye rai 17 zinaonyesha nini muradi wa salatul wusta. Lakini kauli sahihi ambayo tutaichukua na zile zingine zote tuweke pembeni ni kwamba muradi wa salatul wusta ni salatul asr, ni salatul asr, na ndiyo maana iko karibu na yale mengine yote ambayo yaliyosemwa huko yachukuliwe tu kama katika mlango wa ilmu kwa wale ambao watataka kupanua elimu yao kusoma akwali hizo. Naam. Baadhi ya faida ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaonyesha muradi wa salatul wusta, kwamba salatul wusta ambayo muradi wake anavyoonyesha anna almurada bi salatul wusta salatul asr, ni sala ya alasiri kwa kauli yenye nguvu baina ya wanavyoni. Mbili, jawazu taakhiri salati an waqtiha liadami tamakkuni min adaiha. Hadithi imekuja kutuonyesha dharura, ikiwa itakutokea ukashindwa kutekeleza swala, basi inajuzu kuchelewesha ule muda, kama jinsi Mtume alayhi salatu wassalam alichelewesha muda wa alasiri mpaka ikafikia jua la magharibi liingie. Lakini asli ya mambo ucheleweshe bila kuingia wakati wa sala nyingine, chelewesha la asiri mpaka ifikie wakati magharibi inakaribia kuingia. Ikiwa ukachelewesha hivyo ukaja ukasali ile la asri kutokana na dharura zenye ulikuwa nazo, hakuna shida, hakuna shida. Kuna kusahau kuswali, mtu ameshinda akasahau kama alisali. Ukisahau kama ulisali au haukusali, wewe ukasahau hii sala, sijui kama nilisali sikusali, ukaja ukakumbuka baada ya kuwa na uhakika kama ni kweli sikusali, saa yote utakumbuka ile swala, ndio sala, ndio wakati utailipa. Saa yote utakumbuka ile sala, ndio wakati utailipa, na hasa ikiwa itakuwa imeshapitiwa na masiku na muda, utailipa wakati wote ule ambao wewe utaikumbuka. Kauli ambayo jumhurul ulama wanakwenda nayo kuhusu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hapa kwenye aya alipokuwa anaeleza salatul wusta ni ipi. Kauli ya jumhuri wanavyoni kwamba salatul wusta ni swala ya alasiri, na ndio maana tunajihimiza au wanahimizwa watu kutopitwa na swala hiyo, kwa sababu ni swala Mtume alieleza ni nzito kwa wanafiki, ni nzito kwa wanafiki. Ama hali iliyojitokeza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuchelewesha sala hadi jua likazama ni kwa yule ambaye hakuweza kuswali au hawezi kuswali kwa hali yoyote. Yule ambaye hawezi kusali kwa hali yoyote, wa ila ikiwa kuna uwezekano wa aina yoyote ya kusali, utasali kwa huyo uwezekano kabla wakati wa sala haujapita.
Mfano, mtu ambaye amedumbukia chooni, la qadar Allah, Mwenyezi Mungu atustiri, kuleni ndani ya najisi, lakini ukiingia wakati wa sala ya dhuhuri mathalan, hawezi kusali kwa sababu ya tegemeo, niko kwenye najisi, siwezi kusali swala ya dhuhuri. Lihali swala ya dhuhuri na swala ya laisha ni ndugu hizi sala, nyakati ya moja inaweza kuwa wakati wa nyingine. Kumbe maadamu wakati wa dhuhuri una uzito mimi kuswali ndani ya najisi, na uhamisha muda wa dhuhuri kwenye muda wa alasiri. Yawezekana nikawa nimesaidiwa, nimetoka, nitaiswali nikiwa juu, hakuna matatizo, na ndio sahihi. Utaacha kuswali ya dhuhuri chooni wakati huyo, kwa kutegemea umehamisha wakati wa dhuhuri kwenye wakati wa alasiri. Alasiri imefika, unaanza kutembea na wakati wa alasiri, unaanza kutembea na wakati wa alasiri. Ukichelea kwamba muda ambao umebaki kwenye alasiri, ikiwa ni takasi sali, hautoshelezi kuswali sala ya rakaa 8, bimaana sala ya dhuhuri ikaisha na sala ya alasiri ikaisha, muda umebaki ni mdogo, pale pale itakuwa dhaqat bika alwaqt, wakati umekuwa mdogo kwako, hauwezi tena kuvumilia kuendelea. Hapo itabidi usali kwenye hali yoyote utakuwemo pale chooni, ili jua lisizami, haujasali. Ndio hivyo. Kwa nini Mtume alisubiria jua likazama? Kwa sababu bado dharura ilikuwa inaendelea na hawawezi kuacha silaha zao wakaja kusali, maadui watawamaliza. Na wakati huyo ruhusa salatu al-khawf ilikuwa haijatoka. Kama ingelikuwa Mtume angeliwagawa maswahaba makundi mawili, kundi moja likabaki kule vitani, kundi lingine likienda kuswali kama ilivyokuwa baada ya hapo zilipoteremka zile aya za kuruhusu swala ya hofu. Inaeleweka hilo? Kwa hivyo Mtume alisali hivyo kwa sababu ya dharura aliyokuwa nayo, na kwa sababu ya pili salatul khawf ilikuwa bado haijaruhusiwa. Tayib, faida za hadithi hii tumesema ya kwanza ni hiyo kwamba muradi wa salatul wusta ni sala la asiri. Mbili, inajuzu kuchelewesha sala wakati wake kutokana na kutoweza kuisali kwa ule muda ambao ukoemo. Faida ya tatu, wale ambao wataisahau swala wakakumbuka hiyo swala hata kama baada ya siku nyingine kupita, pale pale unakumbukia ndio wakati wa kuswali, pale pale unakumbukia ndio wakati wa kusali. Na faida ya nne ya mwisho, Mtume ametuonyesha ruhusa ya kuombea dua mtu dhalim. Inajuzu kumuayin dhalim na kumwombea dua ikiwa amedhulumu, inajuzu kumwombea dua mbaya sawa na kile ambacho amekifanya. Mtume amesema man Allahu qulubahum nara, Mwenyezi Mungu ajaze roho zao kujawa moto, wametushughulisha kutosali sala ya alasiri. Kwa hivyo hadithi hii itakuwa imeishia hapa kwa kuona mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya hadithi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuyazingatia na kutembea nayo. Hadithi ya 49 siku ya leo nayo pia inaendelea kuonyesha wakati katika nyakati za sala. Hadithi ya Abdillahi ibni Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, wote wawili ni masahaba, na huyu pia ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni mtoto wa ami yake Mtume. Kama Ali ni mtoto wa Abu Talib, Pia Abdullahi ni mtoto wa Abbas, na Abbasi pia ni ndugu wa baba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, anasema atama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil-isha fakharaja Umar faqala as-salata ya rasul Allah qad raqada an-nisa'u was-sibyan fakharaja wa ra'suhu yaqturu yaqulu laula an ashqa ala ummati aw ala an-nasi laamartuhum bihadhihi as-salati hadhihi as-sa'a yaqulu laula an ashqa ala ummati laamartuhum laula ashqa ala ummati aw ala an-nasi laamartuhum bihadhihi as-salah hadhihi as-sa'a. Muttafaqun alayhi. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama anavyosimulia Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie. Huyu ni sahaba pia katika ndugu wa Mtume pia kama alivyokuwa Ali ibn Abi Talib, wote watoto wa baba ndugu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Abdullah ibn Abbas, huyo aliitwa na Mtume turjaman al-Quran, na tulikwisha sema asira yake na tafsiri yake au historia ya maisha yake huko nyuma. Anasema Mtume alichelewesha swala ya Isha. Atama ay adkhala al-ishaa fi al-atama, alichelewesha swala ya Isha mpaka ikaingia wakati wa atama, yani ule muda ambao giza la usiku linaanza, bimaana giza la usiku linakomaa, sio mwanzo tena, ni giza la usiku limekomaa, kama mida ya saa 3 hivyo ya usiku, saa 2:30 hivyo giza limeanza kukomaa. Mtume amechelewesha sala mpaka huyo muda. Masahaba wako wapi? Wako msikitini wamekaa, wanangoja Mtume aje kuswali. Mtume alayhi salatu wassalam amepumzika. Umari ikabidi atoke aende kutazama nini kimemchelewesha Mtume sallallahu alayhi wa sallama. Fakharaja Umaru, Umari akatoka hadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa unatoka msikitini unazunguka tu hivi, anamkumbusha Mtume, as-salata ya Rasulallah, yani Mtume, muda wa sala umetimia, muda wa sala umeingia, muda wa sala umefika. Na hii as-salata ilikuwa ni mansuba ala takhsis, yani anasema akhusu salata ya Rasulallah, ya Rasulallah, hasa nakusudia muda wa sala umetimia. Kwa hivyo aliposema hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasikia maneno ya Mtume ya Umar. Umar akafatisha akasema, raqada an-nisa'u was-sibyan, manyumbani tutakuta wake na watoto wamelala, kwa sababu muda umerepa, watoto na wake wamelala nyumbani. Akawa amesikia udhuru na malalamiko, akaenda haraka haraka akajimwagia maji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja, kisha akatoka, wa ra'suhu yaqtur, na huku kichwa chake kinadondoka maji, bimaana ametoka kujimwagia maji. Yaqul, anasema, anamwambia Umar, laula an ashuqa ala ummati, kama singelikuwa nachelea kuwaletea uzito umma wangu, au ala nnasi, au nachelea kuwaletea uzito watu, la amartuhum bihadhihi sala, ningewaamrisha sala hii hadhihi saa, huyu wakati saa 2:30, saa 3. Lakini Mtume akakataa kuwachosha watu, akakataa kuwawekea watu uzito.
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Daima Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hivyo Mtume sallallahu akachelea kuchelewesha sala ya Aisha mpaka saa 3 ya usiku, saa 2:30 ya usiku, ambayo ndio robo ya mwanzo ya usiku. Akachelewesha, akakataa hilo kwa ajili ya rifqan binnas, ya kuwahurumia watu, rifqan bil musallina, kuwahurumia wale wenye kuswali. Fajaa ilaihi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa amemjia Mtume wakati ambapo amechelewa sala, akamwambia sala, ewe Mtume, watoto wanawake wamelala. Mtume ndo akamwambia, kama ingelikuwa sio kuchelea hayo yanayowasumbua Waislamu, ningejalia sala hii muda huyo. Wanavyoni hapa wakaujiuliza, hii swala ya Aisha ni bora tuisali mwanzo wa wakati au ni bora tuicheleweshe mwisho wa wakati au wakati wa mbele? Mkimaanisha hadithi tuliyosoma kule, alipoulizwa Mtume ni swala bora, akasema sala kwenye nyakati zake za mwanzo. Je, ni sala zote au salatu la asri yenyewe iko na hukumu yake kipekee? Baina wanavyoni pakawa kauli ngapi? Kauli mbili. Kauli ya kwanza ikasema wakati bora wa kuswali salatul isha ni mwanzo wa wakati, ni mwanzo wa wakati pale muadhini anapoadhini ikafika tu dakika kadhaa wakimu sala wa sala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa ni ipi amali bora, alisema ni swala mwanzo wa wakati wake. Na sisi tunasema mwanzo wa wakati wa alasiri ndiyo bora kuliko wakati wa baadaye, kwani ingelikuwa kuichelewesha salatu al-isha ndiye bora, halingetokea mara chache kwenye maisha ya Mtume, bali angelichelewesha sala ya alaisha kila mara zama zake. Pale hakuichelewesha kila mara ni dalili kwamba kile chenye alikifanya kwa wingi ndicho bora. Hizi hoja mnazisikiaje? Wajiha zinashikika sawa sawa. Jumhurul ulama, wanavyoni wengi katika wanavyoni wa Kiislamu, wao wakasema hapana, wakati bora wa laisha ni baada, ni wakati wa baadaye, kwenye kurefusha swala na muda wake ukarefuka, ndio inakuwa bora zaidi. Na hawa wakatoa ushahidi wa hadithi hii ambayo tunayoisoma. Mtume alayhi salatu wassalam alichelewesha Isha, akawaambia masahaba, kama sikuchelea kuatilia uzito, ningeamrisha sala iswaliwe wakati huyu. Halafu neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama sikuchelea kuatilia watu uzito, linaonesha huruma wake Mtume kwa watu, na ndio maana akapendelea ule huruma, akaachana na lile ambalo alilolipenda yeye, akaenda kwa kile ambacho kilichokuwa na huruma sana kwake. Na hilo halijaja kuonyesha kwamba salatu al-isha kuisali mwanzo ndio bora, bali kuisali kwenye ule wakati ambao Mtume alipendelea ndiye bora, ingalau kwamba hakudumu kwa huyo wakati kwa sababu ya kuwaonea watu huruma. Na hii kauli labda ndio sawa na nadhari ya mwandishi ina nguvu kwa upande wake. Kwa hivyo faida ya kwanza ya hadithi ni kwamba salatu al-isha bora yake ni kuisali muda wa baadaye, kuichelewesha kidogo ndio bora kuisali kuliko kuisali mwanzo wa wakati, kama tulivyokariri masala hii huko mwanzo.
Jambo la pili, inawezekana watu wakafanya amali isiyokuwa bora na ile bora wakaiacha kutokana na mazingira, kutokana na hali zilizojitokeza. Bora tungelifanya hivi, lakini mazingira na hali haituruhusu, basi tusing'ang'anie, tufanye kile cha kinawezekana, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalamu alipendelea swali salatul isha saa 3 ya usiku, lakini kilio cha wanawake na watoto nyumbani wanataka warudi mapema waume zao, kikampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallama kuirudisha salatu al-isha mwanzo wa wakati, japokuwa ndio sio bora, akaacha wakati uliokuwa bora akahamia kwa wakati usiokuwa bora. Kwa hivyo inajuzu tukafanya amran ghair, yani irtikabu amal almafdul, tukafanya kitendo ambacho ujira wake ni wa chini, tukaacha kile chenye ujira kwa sababu ya kuchelea. Kuchelea ni kuwasumbua na kuwaudhi walimwengu. Faida ya tatu, kila panapopatikana uzito, sheria ya Uislamu inarahisisha. Almashaqqatu tajlibu at-taysir, ni kaida katika kaida za wanavyuoni. Panapopatikana uzito huwa ni sababu sheria irahisishe jambo. Panapopatikana uzito ni sababu sheria irahisishe jambo. Mathalan, mtu akiwa na uzito wa kupata chakula safarini, katafuta chakula cha halali amekosa, na njaa ndio imemfika kooni, hana la kufanya. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni aje? Haramu kula mzoga, si ndivyo? Asili mzoga. Kafika sehemu anakuta watu wanachoma nyama ya mzoga, nyama iliyokufa bila kuchinjwa, na yeye njaa inakaribia kumtoa dunia. Sasa hapa ni mawili, afe kwa njaa au ale ile nyama ya mzoga. Rahisi ni lipi? Rahisi ni kula hiyo ubaki salama. Kwa hivyo almashaka, ule uzito ambao uliokuwa kwako wa njaa kali na kukosa chakula, unakuwa sababu ya kupunguziwa uzito kwenye ile sheria. Wewe unakula mzoga bila sababu, bila uzito wowote. Sawa? Kwa hivyo almashaqatu tajlibu taysir, kuwa na uzito unayotokea kutokana na hali inakurahisishia wewe. We ni msafiri, unasali salatu adhuhuri rakaa 4, lakini kwa sababu ya safari yako una uzito kwenye safari, sheria inakwambia usali rakaa ngapi? 2, na 2 zimekwenda. Sadaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutolea. Hivyo kila siku uzito ukiwa ni kumrahisishia muhusika. Na hii kaida tuichukue mutaridan kwenye mambo yote. Hata mtu kama ana deni lako, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, hata atakuwa ni mtu ana deni lako lakini ni mnyonge, hana cha kulipa, amebanwa, hauna cha kufanya, msubirie apate uwezo wa kulipa. Sio umwadhiri uanze kuwa maadama uwezo haupo na una hakika, msubirie mpaka wakati Mwenyezi Mungu atamrahisishia kupata, utalipwa. Hivyo ndivyo sheria ya Uislamu inasema. Na faida ya nne, kamalu shafaqatihi sallallahu alayhi wasallama wa rahmatihi bi ummatihi, Kuonyesha huruma wake uliokuwa wa hali ya juu Mtume, na upole wake uliokuwa wa hali ya juu Mtume, namna alivyokuwa anawahurumia watu. Mtume alikuwa anawahurumia sana watu. Sikia Omar kumwambia rakadati nisau wasibyan, wake na watoto wamelala, Mtume anaona huruma. Naam, ni kweli, anasema ningelichelewesha mpaka huyu muda siku zote, lakini basi tusali kule mwanzo kwa sababu ya huruma kwa wale ambao wana uzito. Kwa hivyo uzito kila siku unapelekea watu kupunguza yale ambayo yanakuwa ni mazito kwao. Mashaka inaweza ikawa msikitini kwetu imamu amependa tu tunasali sala ya mwisho, muda wa mwisho walaisha, mashallah, lakini maisha ya leo yamekuwa magumu. Kule nyumbani watu wengi wanapenda wachangie pamoja, kwa sababu kugawa chakula ina uzito, ni mashaka. Watu kwenda wakapata kule uzito, chakula kimegawika na inafanya uzito. Kuirudisha swala mwanzo wa wakati ili watu wale mapema, wasali mapema waende wakale, inakuwa ni bora zaidi kwao kutokana na hali kama hiyo. Na kinyume yake, ikiwa watu watakuwa na ada ya kula mapema kabla ya Isha, ikawa wamekula mapema, inafikia wakati fulani wanachelewa kuja kuswali salatul isha, akiichelewesha sala ili wawe wanakula wamalize vizuri na waje kusali bila matatizo, itakuwa hakuna shida. Kwa hivyo imamu atatizama hali ya maamuma walivyo, ndo atapangilia ile swala ya Isha. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, baadhi ya wanawake walikuwa wanashuhudia jamaa na hata wakija na watoto wao misikitini. Kwa hivyo sio vibaya wanawake leo wakija kuswali misikitini sala za jamaa, ikiwa watakuja wamejistiri, wamevaa nguo za kuwastiri vizuri. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anaonekana kwamba ni jasiri wa kutoa, yaani jasiri wa kutoa maoni yake na fikra yake wakati inapohitajika. So unaona watu, Mtume amechelewa, lakini alipoona hali ile, maoni yake, akaona acha nikamwambie Mtume. Akaenda kutoa maoni yake kwa Mtume, salata ya Rasulullah, rakada nisau wasibyan. Kwa hiyo ni dalili kwamba Umar alikuwa ni mtu mwenye kuwa muwazi, hafichi jambo, ikiwa analikusudia kulisema na akaliona liko sawa, anatoa maoni yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia rai ya Umar ikakubaliana na Qur'ani kwenye mara nyingi tu. Akiona jambo anatoa kwa maoni, zinateremka aya za Qur'ani kulisapoti hilo jambo, kama alivyolisema Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Na yeye alikuwa anafika ya kwamba Mtume tabia yake ni tabia nzuri, wala hatupatwa rohoni mwake na chochote kwa yale ambayo Umar hatakwenda kumwambia. Katika hadithi hii kuna dalili ya kuwaheshimu wakubwa katika umma. Fihi dalilun ala tanbihi al-akabir lihtimali ghaflati au tahsili faida. Wakubwa wanapoona jambo limetokea ambalo linaweza kuleta sababu yoyote ya kuleta mzozo au fitna, wakubwa wakimbilie kulikemea, wasiliache likapita hivyo hivyo. Wawe tayari kuliona hili jamaa, hili jambo hapana, walikemee, walisemee kwa jambo. Kwa sababu Umar radhiallahu anhu ni kama mmoja katika viongozi, katika wasimamizi, alivyoliona hili na akahisi watu wanalalamika, alifikisha maoni yake kwa Mtume akalisemea. Kwa hivyo ni dalili kwamba ikiwa patakuwa jambo lolote linafanyika, watu wakubwa, viongozi wako hapo, wasilikalii kimya, ni bora walikemee au walisemee ili lisije kuleta madhara na usumbufu baadaye. Ni dalili kwamba hadithi inatuelekeza hivyo, sawa na kitendo cha Umar radhiallahu ta'ala anhu, ya kwamba wale wakubwa wasiwe wanapuuzia kuzindua mambo inapohitajika kuyazindua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na wenye kupata faida katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na atuelimishe ilmu ambayo itakuwa na faida na sisi, na atujalie kuyafata yale tunayoyasoma na kuyasikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na atujalie kufuata, atuoneshe batil na atuepushe. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yanahusikana na darsa. Ulizo la kwanza ni kuhusikana na huu ndugu wa uliko baina ya Mtume na Ali radhiallahu anhu. Je, sisi kwenye maisha yetu tunaweza tukautabiki vipi mpaka alifikia kumpa binti yake Ali, na Ali akuwa ni kama vile ni mtu na kaka yake, afu kaka anakuja kumuoa binti ambaye kwetu sisi tunasema ni kama binti yake. Swali la pili kuhusikana na liko ndani ya darsa na lenyewe kuhusikana na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaombea wale makafiri wakati wamemshuhudisha. Je, ile dua aliwaombea juu inasema kwamba ni kisas kwao, inaonyesha kwamba mtu akiacha sala atapata adhabu kaburini ya moto, kwa sababu aliwaombea moto, Allah ajaze makaburi yao au vipi? Swali lingine kuhusikana na dharura, ni ipi dharura ya kisheria? Kwa sababu hapa walisema kwamba mtu ikiwa amekosa namna ya kusali kwa wakati, anaweza kasali wakati ushapita kwa dharura. Tunataka kujua dharura kwa sababu kila mtu anaweza akatoa dharura yake jinsi anavyoona mambo. Barakallahu fikum.
Maulizo matatu. La kwanza ameelezea kwamba tunavyoishi sisi tunaona kwamba Ali alimuoa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama alimuoa mtoto wake, msemo wetu sisi, kwa sababu ni ndugu wa Mtume, wa baba zao ni wa ndugu. Sasa hauoni kama atakuwa ni kama amemuoa mtoto wa ndugu yake? La, hapana. Kama angelikuwa ni ndugu yake kuzaliwa kwa baba na mama, au kwa baba au kwa mama, leo Khadibala, ndugu yako ambaye mmechangia baina yako na yeye hakuna wasita, baba yenu mmoja au mama yenu mmoja, mtoto wako ni haramu kwake, kwa sababu kwake anakuwa ni moja kwa moja ni mtoto. Lakini pakishakuwa wasita mbili hakuna, manake undugu wa Ali na Muhammad sallallahu alaihi wasallama katikati hapa ni wandugu, ni Abdillahi na Abu Talib wanachangia kuzaliwa kwa Abdul Muttalib, wanachangia kuzaliwa kwa Abdul Muttalib. Kwa hivyo mtoto wa Muhammad hamfikirii moja kwa moja Ali bila kurudia kwa nani? Kwa babu, kisha ndio wateremke. Kwa hiyo unakuta pako katikati yao watu wawili, kwa hivyo huyu anakuwa sio kwamba eti ni ndugu yake moja kwa moja. Na hata Qurani Mwenyezi Mungu alipoharamisha wale ambao ni haramu kuolewa au mtu kuwaoa kwa nasaba, alieleza ni wale ndugu ambao wamezaliwa, ni ndugu moja kwa moja, mtoto wako au yani mtoto wa ndugu yako, ima kwa baba au kwa mama, huyo hawezi kumwoa, kwako anakuwa ni mtoto. Kwa hivyo hata kwenye maisha yetu, mfano wewe una binti, wewe unaitwa Hassan, mdogo wako ana kijana anaitwa ana kijana anaitwa Yusuf. Kuwaoesha hawa watoto inajuzu, mweni wa ndugu, mkubwa na mdogo, mnaruhusiwa mfunge ndoa ya watoto wenu, wale watoto binti yako na kijana wa ndugu yako wakafunga ndoa, hakuna matatizo, ni halali kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuhalalisha hilo jambo, na sio katika wale wameharamishiwa kwetu si kuwaoa, kwa sababu kuna ukingo unayepelekea yani sisi tusiwi maharim au tusiwi watu wenyewe kukatazwa kuwaoa. Kwa hivyo Muhammad sallama na Ali ndugu wao haukuwa wa moja kwa moja. Ama ulizo la pili, kuchelewa kuswali salatu alwajiba, mtu akapitwa na sala ya wajibu ni moja katika sababu za kuwajibisha moto kwa ule mwenye kuacha kusali. Usitosali sala na muda wake ukapita bila sababu, bila udhuru, ni sababu mojawapo ya kuwajibisha adhabu kwa ule mwenye ameacha hiyo swala, kwa kuwa wao wamemfanyia sababu Mtume alayhi salatu wassalam, sala ikampita, akawa kama mtu ambaye angelipata adhabu laiti angelikuwa ameichelewesha sala ile bila udhuru. Mukabili yake amewaombea dua wale madhalim ambao wamemchelewesha kuswali ile sala, Mwenyezi Mungu ajaze moto makaburini mwao. Bali kuchelewa kusali sala bila udhuru mpaka ikapita wakati wake, baadhi wanavyoni wanasema ikiwa sala ikampita, wakenda zaidi wakasema inaweza ikahukumiwa hata ukafiri wa mtu, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde kupuuza swala ikakupita bila udhuru wa kukubalika kisheria. Ama udhuru amesema wa kisheria ni upi? Ni lile jambo linakutenganisha na sala bila kutaka kwako, jambo linakutenganisha na swala bila wewe kuwa umekusudia, tena liwe kwa malengo mazuri. Jambo ambalo linakutenganisha na swala pasina wewe kukusudia, na wewe kutokewa na hilo jambo ni kwa malengo mazuri. Mathalan, malengo mabaya ni yapi? Ni mtu swala inakupita na wewe uko njiani unakwenda kufanya vita na ndugu yako Muislamu, yaani uko safarini. Inaruhusiwa mtu akiwa safarini sala impite, lakini wewe unaenda kwa nani? Kwa ndugu yako Muislamu kumshambulia, ni malengo mabaya. Swala ikikupita hauna udhuru, umeelewa? Ni safari ya maasiya. Kwa hivyo ile udhuru ambao umekupelekea wewe kuchelewa sala kwako sio udhuru, unaandikiwa madhambi. Lakini ikiwa utachelewa kusali, uko safarini, safari ya taa, unaenda kusoma elimu ya dini, unaenda kumfanyia ziara Muislamu, unaenda kutafuta maisha, ile safari yako muda wa sala ukafika ukapita, uko safarini, hauna makosa, kwa sababu kilichokosanisha na sala ni jambo ambalo alikutokana na wewe, ule udhuru wa safari, na kilichokupeleka safari ni jambo linaloruhusiwa. Kwenda kusoma inaruhusiwa, kwenda kutafuta maisha inaruhusiwa. Inaeleweka? Mfano mwingine, usingizi. Mtu umelala ukasahau, ukapitiwa, sala imekupita kwa udhuru ambao haukutokana na wewe. Mfano mwingine, kusahau. Mtu amekaa akasahau kama wakati wa sala umeingia, akaja kukumbuka wakati umepita. Kwa kilichokutenganisha na swala ni kitu ambacho sio kitu kutoka kwako, ile kusahau sio jambo umejiumbia wewe. Mwenyezi Mungu ndiye alikujalia au alikupa sahau. Kwa hivyo hautoandikiwa makosa wakati utakuja kuisali sala ile unapokumbuka. Wallahu a'lam. Lakini ikiwa ni sababu mustana, sababu imetengenezwa, wewe mwenyewe umeiunda hiyo sababu, umeandaa harusi wakati wa sala, watu waende pale, muda upite, sio udhuru kwa watu kutosali sala eti kwa sababu wako kwenye harusi, wanaandikiwa madhambi wote. Na watu wajue hivyo, ambao wanacheleweshaga harusi, watu wapewa kadi saa 9, saa 10, tunakwenda mpaka inafika magharibi inaadhiniwa, shughuli za harusi bado zinaendelea, mnaandikiwa madhambi yote. Nendeni mswali salatu ya faradh, kisha mrudie kwenye mambo yenu. Sio udhuru eti kubakia pale na wakati wa sala ukapita, na kwa sababu ni sababu imeundwa hiyo. Wallahu a'lam.
Gari nyakati yake ni ya anamaliza ya saa 9 ya usiku, 8. Na anapokuwa anaelekea kwenye anafika muda wa mchana, jua lishachomoza 2 saa 3 hadi saa 1. Je, huyu mtu swala ya alfajiri ataisali vipi?
Anasafiri na nini?
Usafiri wa kwenda wa gari.
Wa gari itabidi aswali sala yake ndani ya gari kabla jua halijachomoza. Ikiwa atapanda gari saa 10 ya alfajiri au saa 9:30, ina maana gari litakuwa njiani inakwenda. Ikiwa halitasimama na yeye hana amri ya kuwalazimisha gari lisimame, na hana gari lake yeye mwenyewe ili asafiri muda anaotaka, itabidi asafiri na watu wengine, lakini aende na udhu. Ikifika wakati wa swala aadhini taratibu, akimu taratibu, aswali pale kwenye amekaa, maadama jua la halijachomoza. Jua lisije likachomoze, yeye hajasali salatu alfajri ndani ya gari. Naam.
Swala la pili kuhusiana na yule ambaye anasafiri kwa jioni, anasafiri jioni, yule anapofika anafika mida ya saa 3, saa 4.
Ana? Naam.
Vipi huyo na yeye atasali sala kama msafiri au atasali ratiba vile vile
Saa 3 ya saa ngapi ya usiku
ya usiku?
amekwenda kwa ndege.
Kwa usafiri wa gari au
Masafa ya kupunguza sala, ikiwa anasafiri anakwenda masafa ya kupunguza sala, mathalan mtu anatoka hapa anakwenda Gitega, katoka hapa kenda anakwenda Gitega, kapanda basi saa 11, magharibi haijafika, huyo hana haja ya kuswalia ndani ya gari madama atafika Gitega kabla nusu ya usiku haijafika. Ataenda akifika Gitega, akishatoka ndani ya gari ataswali magharibi na isha jamaa taakhir,
mbili za kuenea kwa mguu.
rakaa 3 za magharibi na rakaa 2 za isha, kwa sababu ni masafa ya kupunguza swala.
Swala la tatu, umetoka kazini, unakuta mwili umechoka vibaya sana, usingizi ndio umekolea, adhana hiyo inaita na sala inaomba utulivu. Je, huyu mtu akasema kwamba acha nipumzike kidogo, niingie nikae nichunge muda wa sala msikiti, akaamka kusali baadaye ili asali sala kwa utulivu, je, huwa amepatia au?
Mchoko wake wa namna gani? Mchoko ambao utamshinda yeye kusimama aswali ni upi? Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, kama wao wamesikia wamesaama, wamechoka, au wamesikia mawazo yamekuwa mengi, wakati adhana ikitoka wanajisi kama wanataka kusikia raha. Swala ilikuwa ni kiburudisho kwao, yani wakiingia kwenye sala maswahaba wa Mtume ni kiburudisho, yani kila kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kinapotea kwa sababu ya kuswali. Sasa hii inakuwa ni bora kwake yeye aende kwenye kiburudisho kuliko kusema analala na ni hali ndio muda wa swala. Lakini kweli anayesema yanakubalika ikiwa ni mchoko, uchovu ambao ni kweli wa uhakika unamshinda hata kunyanyuka au kusimama, au anasimama na ananyanyuka kwa shida kutokana na mchoko mkubwa yuko nao, inajuzu katika sheria ya Uislamu, inajuzu kuliko kwenda kuswali na hali ya kuwa ana usumbufu, anakosa kusimama, anakosa utulivu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu mtu akibanwa na haja kubwa tu ikambana asende kuswali mpaka ameitoa kwa kujiepusha ile kukosa utulivu ndani ya sala, itakuwaje mtu ambaye anahisi maumivu sehemu zote za mwili wake kwenda kusali na yeye atashindwa kusimama kwa utulivu? Itabidi atulie, hali yake itue vizuri na aswali, lakini kwa sharti kabla muda wa swala haujatoka.
Swala la mwisho,
Twende wengine. Wewe
Kama yuko safarini
na
wako safarini,
Ukiongozana na wengine, safari huko unapoelekea kuna baadhi ya wengine kuwafahamu, ila kuna wawili watatu ndio wanafahamu kwenye mbele.
Naam.
Unatembea inafikia mpaka magharibi inafika, alafu sehemu unapokwenda parefu, unatembea usiku. Kwa hiyo usiku mzima inafikia mpaka saa 6 usiku hujamaliza ile sehemu mbaya, yaani ile sehemu mbaya ilipofikia huwezi kusimama, bali ni kutembea hadi mpaka ufike sehemu nyingine ukabaki ya nyumbani wako.
Aha.
Sasa inafikia magharibi inakukuta bado unatembea, laisha inakukuta mpaka unatembea, na mpaka ile saa 6 usiku inafika, mpaka inazidi inafika saa 7 bado ungali unatembea. Sasa swali langu lilikuwa ni hili hapo, unasikia huna udhu,
Hauna udhu.
unakuwa hauna jinsi utakavyotoka kwenye usukani hapo. Sasa nagusia kwa dereva sasa, huwezi kuacha gari ukachukua udhu ili usali kwenye swala kama hiyo tuliyozungumza hapo ya hofu. Sasa udhu hapo unauchukua aje? Utatayamamu au utasali vipi? Utasali
Hiyo masafa ambayo utatembea gari itatembea masaa 7 kuanzia magharibi saa 11, kwa sababu kama ikiwa ni kuanzia basi itanyanyuka saa 12 magharibi hapo, yaani itatembea mpaka saa 7 ya usiku bado halijatua fasi. Hiyo ni sehemu gani hiyo?
Imefikia kuna sehemu tulikuwa tunatembea kwenda kuitafuta nani soko. Sasa hiyo sehemu naambiwa
Masaa 7 bado basi haijasimama, watu waende chooni.
basi ni gari kubwa, lori kubwa, yaani za mizigo. Sasa unafikia mpaka hiyo sehemu unaambiwa tena na askari bwana, hapo yaani kuanzia hapa usisimame mahali mpaka mtakapofikia mji fulani.
Ndio kutokana labda kutokana na wanyama wakali sehemu na hivyo.
Sasa kuna wanyama na kuna waasi, yaani mkisimama inakuwa shida, au ukitembea mwenyewe inakuwa shida, ila kama mko mmeongozana, mko wengi, mnaweza mkatembea mkafikia hiyo sehemu. Unafikia mpaka unachukua huyo muda wote bado ungali.
Kwa hivyo Muislamu akiwa yuko pamoja na hao na wale pengine wakiwa ni Waislamu, nyinyi wote mtasali iwapo mtakuwa kwa pamoja, iko mko na maana, mnaweza mkasali, baadhi yenu wakasali, wengine wakachunga, wakamaliza. Imamu akawa ni mmoja akasalisha watu wa mwanzo, kama wote mtakuwa Waislamu, akasalisha wa mwanzo rakaa moja, kisha akakaa, wakamaliza rakaa ile moja wenyewe, wengine wanachunga, kisha wakatoa salamu wakaenda kuchunga. Kisha yeye wale walibakia wanachunga wakaja wakasali na imamu rakaa ya kubaki, kisha atakaa tahiyatu, na wale wenye maliza wanabakia wanachunga, kama kisi Mtume aliswali na maswahaba salatul khawf. So pale mnakuwa mnamuogopa adui, mkiacha nyote atawashambulia, mko watu 100 au mko watu 40, 20 wanaingia na imamu wanasali, 20 wabakiwa wanachunga. Anasali rakaa hii moja, ule imamu anafika anabakia chini. Sawa, wale ameanza nao wanamalizia ile rakaa yao moja, kwa sababu ni wasafiri, wanasali rakaa mbili, wanatoa salamu, wanafika wanachukua silaha zao, wanasimama. Wale walikuwa wamesimama wanakuja wanasali na imamu ile rakaa yake moja alibaki nayo, kisha anakaa tahiyatu, anasubiria, wanalipa rakaa moja wao, wakimaliza anatoa salamu nao. Hiyo inaitwa salatul khawf. Wanasali hiyo sala kwa utaratibu huyo, kama watakuwa wote ni Waislamu. Ikiwa yeye ni miongoni mwao na wao si Waislamu, hawezi kubaki nyuma akasali kipekee na wao wamekwisha mtangulia, atadhurika. Sawa. Ikiwa atachelea wakati wa swala kutoka, atachelea wakati wa swala kuisha na yeye bado hajasali, mathalan ndio inakaribia usiku kucha, hajasali isha, inakaribia usiku kucha, alfajiri ichomoze, kwa sababu muda wa mwisho wa alfajiri Muda wa mwisho wa salatul isha na magharibi ni kuchomoza kwa alfajiri. Ikiwa atakumbuka kwamba tutafika kwenye kijiji kile kabla alfajiri haijachomoza, aendelee. Sawa, akifika kule saa 9 ya usiku alfajiri itakuwa haijachomoza, atatawadha asali salatul maghrib na alfajiri na isha kwenye wakati wake wa dharura kabla alfajiri haijachomoza. Lakini akichelea kwamba muda unaisha, atasali vile vile yuko bila kutawadha, bila chochote, yuko anatembea anaswali. Almuhim isije ikachomoza alfajiri na iko na deni ya hizo sala mbili, magharibi na isha. Atazisali kwenye hali yake iko hemo bila kutawadha, anatia nia ya udhu, kisha baadaye anatia nia kwanza kuswali magharibi, yuko anatembea, kisha anatia nia kuswali isha, yuko anatembea, ili aswali sala yake kabla muda haujapita. Kwa hivyo swala ya Muislamu haikuruhusiwa kupotezwa kwa sababu yoyote. Ikiwa panga ziko zinalia, Mtume na maswahaba wanapigana na makafiri, wakati wa sala unaingia, Mwenyezi Mungu hakuambia acheni kuswali juu mko mnaipigania dini yangu, lakini akawalazimisha wasali kwenye huyo wakati.
Sallallahu alayhi wa
Waona hizi ni dharura gani tena itakuzuia kuswali? Halafu mtazame ule mtu yuko nyumbani, sala inampita na yeye tu yuko tu anasangaa na yuko hana kizuizi hata kimoja. Mungu atulinde. Ulizo la mwisho. Naam.
Kuna jambo ambalo
Kuna wengine huko? Naam.
nimesema mtu anaweza akasahau, lakini baadaye akasema asikumbuke kama pengine ameswali wala hajaswali, na akikumbuka anaweza akasali kwa muda wote ule ambaye ameacha.
Naam.
Je, ikiwa ataendelea katika hali hiyo asikumbuke kama ameswali wala hajaswali, akashindwa kubainikiwa, je, hapa atafanyaje?
Lakini hakupata mashaka. Hakupata mashaka. Na mtu akipata mashaka kila siku, chukua kaida, mashaka yakikupata kwenye ibada yoyote ile, fa innaka tabni ala al-yaqin. Mashaka yakikujia, eba mimi nimeshaswali sijasali, basi jengea kwenye yakini yako. Yakini yako maana yake hujasali. Sawa? Ukipata mashaka kwamba hivi kweli mimi nilitawala sikutawala, kwenye yakini ni wapi?
Ishatawaza.
Haukutawala. Kwa sababu ukibakia ukiswali na wewe una ile shaka, nilitawala sikutawala, ukasali nilitawala, ile shaka itaendelea na wewe na swala yako haitatimia. Na ndio hiyo, sijasali niwe sali. Kama ukikosa yakini, basi yakini yako hujaswali. Ni mfano wa mtu ana mashaka, nimesali rakaa 3 4. Una mashaka hapa, yakini yako ni ngapi? Ni 3. Kwa sababu ile ya 4 ukisema nimeshasali ile itabakia unaishakia tu. Lakini ukisema ya 3 au ya 4, nimeshasali 3. Kwa hivyo unaendelea kwenye ya 4. Hapo mashaka yamekwisha kwa sura kama hiyo. Naam. Kwa hivyo ikiwa mashaka yatakujia ukakosa kuelewa uamuzi ni upi, jengea pale kwenye, ukijengea hapo utakuwa na yakini. Jengea kwenye kwamba haujasali ili kweli ionekane kama shaka yako itakuwa imetoka. Lakini pakiwa dalili zinaonyesha kama we ulisali, hakuna shida. Kama dalili zitakuwa hakuna, ndio utajengea kwenye yakini. Naam. Ndio.
Mimi swali langu natoa kwanza mfano. Kuna wakati nilitoka Muyinga nikapanda gari ya saa 9.
Ndio.
Kutoka Muyinga mpaka hapa ni masaa 6.
Ndio.
Sasa ukaja nimemaliza hivi la asri ndio nikapanda gari.
Ulitoka hujasali Muinga.
Nimesali la asri
Alhamdulillah.
ndio nikapanda gari.
Aha.
Gari kushuka kafika hapa Mubimbi saa 3 ya usiku. Tukakuta kuna gari imekutana na ajali ikazua barabara.
Aha.
Ndio tukakaa gari mpaka saa 4 ya usiku. Wapolisi wakafanya hisi yote wakapata njia ikapita. Ikapita kwa saa 4 ya usiku. Sasa nauliza hapo isa ya magharibi na ya isha nimefanya.
Pale ulipokuwa Mubimbi, maadamu njia imefungwa, hakuna gari ya kuendelea, ulikuwa na fursa utoke ndani ya gari Maadamu watu wako nje pale, wende pembeni utawale, kama utakuwa na maji unasali salatul maghrib rakaa tatu, salatul isha rakaa mbili,
Mimi na maji ya miguu nafasi ya.
unatayamam. Na Uislamu ni wepesi au na uzito jamaa. Tulishasema ulizo la mwisho lake na yeye tumeongeza la pili na sasa inaendelea. Inshallah tusimame hapa. Nimeacha maulizo mengi hii kiasi ili mjilipe, siku zimepita, lakini inshallah ni vizuri kumaliza kabla ya huyu muda ili watu wakapumzike. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.